So Kenyans for Kenyans, how are you doing? MC Chris Kirubi Jr. here. Mimi sinaga tabia ya kuongelelea watu wagonjwa, and I'm feeling so sorry for Baby Gift. And allow me not to discuss about Baby Gift because when you washaiona Baby Gift na macho hivi, they know Baby Gift is sick. Now, I want to talk to the mother, Gathonge, the mother now to Baby Gift. It's unfortunate that ulinitumia picha ambayo si ya Baby Gift, na hiyo picha ni ya mtoto mwingine different. And then I rushed to post na watu wengine tu kama venye walipost, na ikasemekana mtoto huyo si wako. So you personally, you owe me an apology and you owe Kenyans an apology, as I have apologized to them for maybe posting that and out of emotions, and you know you have built yourself on the platforms way time ago about Baby Gift. I never chose you. Hawa watu ndio walikuchagua, and you are not even my project. You are people's project, not me. The only issue I'm having with you is about money. 3 days ago nilikuwa nimeondokea hiyo story juu nilikuwa nimeitisha accountability, na hiyo accountability jana before tukuchangia kwa platform yangu ulisema utatoa hiyo statement ndio watu wajue pesa yenye walichanga na pesa yenye wamechangiwa for the last 6 months, just in total tujue, ndio kujue na ukweli. Wala watu wanashinda wakiuliza kwani pesa haitoshi. Baby Gift amechangiwa more than 1,000 times in different platforms in different times and seasons, kutoka watu wakienda Embu mpaka wakikuja, ukikuwa kwa live zako, all the time your number is there. Yangu tu ndio imeleta issue just because ulikuwa kwangu, na watu ambao wanakuaga na shida na mimi, now they have a chance to talk about me, which is okay. I don't have any problem with that. You can talk from morning up to morning. I don't have any issue. But Mama Gift, kindly, can you spare me the truth? I need you to clear my name about pesa. I'm a very sensitive person when it's come to helping people. I can sacrifice everything that I have. The people that I know me, kwa mafans wangu, they know me. I can sacrifice a lot. I don't even want to count what have ever happened in this journey nilijiingiza ya Baby Gift. Please come out clear and let people know that mimi hakuna pesa ambayo hujainitumia. Actually, mimi ndio nimeishi kukutumia pesa kwa sababu ya mtoto wako. Hii mambo ya kuitwa cartel, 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 and maybe I know nothing about the money. Please come out and clear that one. Mimi naombea tu Baby Gift apone. Shamelessly discussing about the kid who is very innocent, who is not in TikTok. I feel sorry about the baby. But dealing with you, I think I'm doing justice to myself. Come out and clear my name, please. Hivyo tu. Sitaki vitu mingi, hivyo tu. Clear my name with evidence. Nitolee hata hiyo statement ya jina. Si uko na namba yangu? Sina kuwaga na money in and money out. Simple. Tell them the truth. Me, I don't want to be trashed. Sitaki kushinda nikitoa majina. I have a reputation too. I have a name that I need to protect. And kindly, let's keep on praying for that baby. The baby is sick. But mama, let people know the truth. So, Merry Christmas, guys, and a Happy New Year.
Hai, saa zingine haki watu tukuange fair, tuachange ku nini kujaji mtu ama kuwekelea mtu mamizigo kabla hatujanini hatujajua kenye kinaendelea. Na mtu akifanya vizuri aambiwe amefanya vizuri. Tuache wivu, tuache chuki. Tukiona mwingine anaendelea vizuri ama anafanya kitu inakubalika na watu wengi, tukue na hiyo nini ya kushukuru huyo mtu ama kuona amefanya vizuri, tunamwambia asanti. Tuache kukua watu waku kila saa kufuruta wale wengine chini. Ukiona mtu Yani amepata favor kwa watu, amekubalika. We na we uko hapa chini unajaribu kumvuta chini, yani ndio tu aishe tu hivyo. Kila mtu tunajua vizuri Chris, MC Chris amekuwa akishikilia Mama Gift, alishikilia Kaluma Boy, na tunajua kabisa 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 anafanya kazi mzuri. Hata wakati wa Truphena Muthoni tuliona alifanya kazi mzuri. MC Chris anafanya kazi mzuri. Tuache kuharibia ule mwingine jina. Na wewe Mama Gift uko hapo. Hatukatai mtoto ni mgonjwa, hatukatai mtoto ako na mashida. Lakini kuja openly, ukuja kwa watu vile tu ulikuwa unaingia kwa TikTok, unaingia live, unaelezea watu shida zako, shida za mtoto, kuja hivyo hivyo hivyo. Ujaribu kuelezea Wakenya. Hiyo story yenye inaendelea, hiyo picha yenye unasemekana uliposti picha ya yenye sio ya Gift na imeimbua maneno mingi kwa mitandao, ukuje ueleze. Ndio hiyo kitu isikuwe ya kuharibia ule mwingine jina, na alifanya kazi, alikusaidia, na hata ndio ufike sasa saa hii hapo huko India, wacha tuseme tu ulipitia tu kwa mikono yake. Hata kama sio yeye alitoa zile pesa, ni Wakenya walitoa. Ulipata hizo pesa kupitia kwa platform yake. So kuja tu ujaribu kusafisha jina yake, ujaribu kuambia Wakenya ukweli. Ndio maneno yote unaona ikiendelea kwa mitandao. Hii matusi yote, hii kuinukiana yote, kuharibia majina, kupatakana matope, hiyo yote iishe, ifike mwisho. Sio leo tu utahitaji watu, hata kesho utahitaji. Na si Mama Gift tu peke yake. Naambia hivi, hata wale wengine ambao wamekuwa wakisaidiwa, mtu akisaidiwa, wacha kuenda ukiongea mambo mingi, hata kama hukusaidika vile wewe ulikuwa unatarajia, kwa sababu unaweza pewa, wacha tuseme kama 50,000 na wewe ulikuwa unataka 500,000, but umepata hiyo 50, shukuru, kwa sababu hata hiyo 50 haukuwa nayo, hata hiyo 50 haukutoa kwa mfuko yako, shukuru. Tusikuwe watu tu wa kukuja kuharibiana majina. Tusikuwe watu wa kuona ule mwingine ako juu tunataka kumshusha chini. Hapana. Tukuwe watu wa kushukuru, tukuwe watu wa kuona mwingine ametenda mazuri na tunampongeza kwa mazuri yake. Na watu wa kushikilia ndoto za wale wengine, si watu tu wa kuinamisha mtu, yani unataka kumuinamisha aishe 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 hivyo. Hapana. Tukuwe watu tu, Watu reasonable. Mama Gift, kuja kwa Wakenya uwaelezee. Sisi Wakenya hawana shida na mtoto, hata hawana shida kabisa, wanajua mtoto ni mgonjwa. Lakini kama kuna njia ingine yenye ulitumia ndio upate hizo pesa, ama ukaongea vitu hazikukuwa ndio upate hiyo pesa, we kuja kwa Wakenya waambie kulikuwa hivi na hivi na hivi na hivi, ndio usafishe jina ya wale watu walisimama na wewe, kwa sababu wakifinyiliwa juu yako, kesho utahitaji, utasaidikia wapi na utasaidiwa na nani? Kuja tu kwa mtandao usafishe jina. Ni hayo tu.